Sijui umenielewa? Ndio maana tunasisitiza watu kwenda kule. Ndio maana nimefika hapa na mada ya kusema jamani, mtu asiyeelewa kuhusu Discord anayesumbuliwa kuingia kule arudi hapa. Ndicho nilichoanza nacho.
Tanzania ana request kuingia.
Tanzania, tumuiteni nani ampandishe Tanzania.
Ngoja
Hosti
Animo.
nimpishe, kumejaa.
Ngoja mi nishuke, ngoja mi nishuke, Mi nashuka, naacha hiyo nafasi Tanzania apandishwe.
Mimi nashuka. Tanzania mpaka apandishwe na hosti.
Ah.
Mimi pia nashuka, naona muda wangu umeisha.
Kisi Love, umeelewa hicho?
Hosti ndo tatizo. Ya, kikubwa ni watu wa download Discord.
Nimeelewa ndugu yangu, nimeelewa.
Discord sio ngumu.
Ngoja nimalizie mabiji.
Discord.
Nimeelewa ndugu yangu. Kikubwa tu yani ni tunaweka ule ukaribu, upendo ili kusudi kuepusha zile lawama za live hii, kuepusha ni malumbano malumbano, na ndio maana nikasisitiza hivyo.
Yeah, I know, I know.
Ni kwa upendo tu, tupendane jamani. Wote tunadai haki, tuwe pamoja na tupendane.
Yeah.
Asanteni.
Ndo hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kila mtu a download Discord. Kuwa na Discord. Kwanza Discord ina save bando.
Ankomba, Ankomba, nyie mahost hapa wa TikTok, createni group la TikTok.
Nilichogundua Discord ina save bando.
Hata mahost hapa wa TikTok, createni
Discord ina save bando.
Hata huko create mnaweka
group la TikTok. Hata ajenda mmeziandika, mnakopo nyinyi ambao mnajua, sisi tunajua ambao tunapenda kuingia kwenye hizi live live.
Discord
Jicreateni nyie wenyewe tu jamani, hebu fanyeni hivyo vitu tafadhali. Haya mambo ya
Na mimi ndo hiyo ndo mada yangu.
createni group.
Kasa Vumba hiyo ndo mimi kilichonileta, yaani kama kuna labda mada moja ina kwenye zile zilizoorodheshwa, labda moja unaleta hapa, mna discuss nini kilichoongelewa na nini yaani mna discuss ile kama summarize, ambapo kule tayari watu washaijadili na imeshawekwa kwenye orodha. Kwa hiyo ikija hapa, ili kupoteza ule muda wa kuwa labda kusema mambo yaliyopita, kumzungumzia mtu, mtu akija hapa akakuta kuna mada ambayo ipo ni yani ni ya focus ya yani ni mada ambayo ipo, yani si hata nikwambiaje, lakini akakuta kuna mada kuu ambayo inazungumzia tofauti na umbea, tofauti na kusema nini, tofauti na yani tofauti na kitu chochote. Lakini hapo mkishakuwa mnaongea huku unatangaza kuhusu Discord, hakutokuwa na mijadala mingine, yani tutakuwa tumeshafunga mijadala mingine yote na tutafocus na nini tufanye, nini tujadili kama wana tunaopambania haki kwa upande wa TikTok.
Biji, naomba kuongea, naomba kuweka kitu sawa.
Okay, asante. Tanzania ongea.
Habarini zenu humu chumbani jamani. Unajua ni sawa tunaambia watu waje Discord, lakini tambueni kuna live. Mimi nimepita zaidi ya kadhaa. Mahosti wengine wanagoma kuja Discord, watu wengine wanagoma kuja Discord kwa sababu kuna migogoro hapa TikTok. Sasa tunahitaji kusolve migogoro ya TikTok ili hata hiki tunachokitangaza cha Discord kiweze kuwafikia masikioni mwa watu na wakaweza kudownload na kujiunga. Kwa hiyo kuna migogoro sana hapa, na hili nimelizungumzia toka jana. Watu tena jana ile watu tu mngesikiliza wazo langu na mkalipokea jana, ile ile mambo haya yangekuwa yameishaisha, kwa sababu watu tayari walikuwa wengine wameshaanza kuomba radhi, kuomba msamaha, wengine wakawa wameshajirudi, lakini hiki kitu kinaendelea kupuuzwa na tunaendelea kusema tu wengine eti wapuuzwe. Tunavyozidi kupuuza ndo wanavyozidi kuwa wengi wanaoendelea kutengeneza chuki na wengi wanaoendelea kuwa kugawanyika. Mama G, zima mic. Mami G, okay. Ndugu zangu, tupo hapa kwa ajili ya kuwa kitu kimoja. Tuko hapa kwa ajili ya kuiangusha serikali ya CCM na CCM wenyewe. Tuko hapa kwa ajili ya kuleta ushindi kwenye taifa letu. Mimi leo nilikuwa Discord. Huo ndio ukweli, nilikuwa Discord najaribu kujenga pale, maana kujenga hoja na kuambia watu kwamba hakuna maelewano. Lakini pale unakuta wale wanaoongoza nakwambia sasa hamna maelewano, ni huko TikTok, sio huku Discord. Nikawaambia hivi, binadamu ndo sisi.
Discord ni mtandao, TikTok ni mtandao, Facebook ni mtandao, Instagram ni mtandao. Tuna chuki sisi wanadamu ambao mimi ndo naepanda hapa live. Nikitoka hapa mimi nazurura kwenda Discord, nazurura kwenda Insta, nazurura kwenda kila sehemu. Kwa unavyoweka mipaka kwamba eti migogoro iishie huko TikTok hapa, no. Huyu huyu ambaye niko hapa TikTok ndo mimi huyo huyo nitaingia Discord. Sijui mnanielewa. Tunahitaji kusolve yanayoendelea hapa TikTok ili Discord iwe na amani na haki, ili Discord watu wazungumze wakiwa mioyo yao ikiwa imesafika. Huku tukubali kujishusha, huku tukubali kushikana mikono. Kila anayejua amemkwaza mtu apande hapa juu aombe radhi. Kila yeyote anayejua amekwaza watu, umemtukana mtu live TikTok hapa, njoo panda live, sema fulani nimemtukana 1 2 3. Jamani, mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi, Watanzania mmeamua niwe hivi, kuanzia leo nisameeni, nitakuwa hivi. Hiyo ni moja ya uzalendo. Unavyoambiwa hata kiongozi akiwa mzalendo kwenye serikali, kikitokea kitu kibaya anajiuzuru. Huo ndo uzalendo, anajiuzuru kwamba hii nafasi nilionayo ya uongozi haina umuhimu kama uzalendo wangu kama Watanzania. Nchi itaendelea kubaki nchi. Sasa unajua kwa nini? Hii tukishafanikiwa wote hapa kusamehana, kuzungumza, kuwekana mahosti wale pamoja, wale UVCCM waliokuwa wanatengeneza hii migogoro watajitenga wenyewe. Sijui mnanielewa. Wale wanaozidi kuchochea migogoro watakosa wa kuwachochea. Sijui mnanielewa. Mami G anasema hii ni vita. Hii ni vita mura. Kuna mwingine ni UVCCM. No, sikiliza. Sikiliza Mami G. Najua ni vita, lakini kuna migogoro kweli. Haiwezekani tufungue live 5, live 4 zote zinaishambulia live moja, zinawashambulia watu, zinawazungumzia watu. Wakati hizo live tunajua kabisa hawa tulikuwa nao lengo moja, hawa tulikuwa nao barabara moja, zaidi ya watu 500 600 wanawasikiliza. Wale watu 500 600 wanapokuja kuanza kuzungumza ya moyoni, mimi juzi jana nimewaambia watu wapande wazungumze ya moyoni kila live niliyopita. Kila mmoja na maumivu yake. Kuna aliyeitwa mamluki, kuna aliyeongea kitu labda tofauti na mada zetu, labda tumeweka mada hapa, mtu kazungumza mada nyingine, lakini ni mwenzetu, hajatukana, kablokiwa. Sijui mnanielewa. Kuna walioitwa mamluki, kuna walioblokiwa, na kuna walio sijui waliomutiwa, na kuna wengine. Sasa twende mbele turudi nyuma. Kuna ugomvi mkubwa hapa TikTok. Kadiri tunavyozidi kushupaza shingo kama serikali ya CCM, ndo tunazidi kupoteza wanajeshi, ndo tunazidi kuinyong'onyesha hii safari, ndo tunazidi kuinyong'onyesha hata Discord yenyewe watu wasiingie, kwa sababu live zote zinalalamika. Mimi siwezi kwenda Discord, fulani aliniblock hapa, sijui fulani aliniblock, fulani aliniita mamluki. Na wale wote wanaolalamika lengo lao moja, niliwauliza, sawa, mnalalamika, mnataka watu wafanyeje? Wakaanza kusema sisi tunataka watu tuombane misamaha. Watu wanataka kuombana misamaha. Cha pili, watu hawataki mtu awe kiongozi, awe msemaji. Gen Z hawajafanya uchaguzi wowote ule wa kumchagua mtu. Cha tatu, Gen Z hawataki ubabe. Leo nimekuwa Discord pale, mimi mpaka nalazimisha watu pandeni. Kama yoyote aliyokuwa Discord pale muda ule naongea na kina Surprise, a comment hapa chini, yeyote yule ambaye alikuwa pale Discord. Watu wanaogopa kuomba, kupanda, kuzungumza. Watu wana vitu moyoni, watu wana madude dude tu moyoni. Huyu sijui nilikuwa nashushwa, huyu nilikuwa naongea hivi na clashiwa, huyu hivi. Mimi nikwambieni hivi, tuweke pembeni ubabe, Mtu ambaye hatustahili ni yule anayepanda anaanza kuma maezenu, huyo sio wetu, huyo ni UVCCM. Ila mtu anakuja na hoja yake asikilizwe. Mbona ankotwa blaza twa yeye alalamikiwi na anafunguaga live, alikuwaga anafungua live. Mbona hakuna yeyote anayemlalamikia? Eh? Jamani, haiwezekani live zifunguliwa tano, live nne zote zinalalamika. Na hawa wanaokujaga kwamba twende kwenye mada ndo mnaharibu. Mnaendaje kwenye mada watu hawajakubali kuwa watu wana malalamishi, watu wanagombana?
Kaka Tanzania, sorry. Labda yani ulikuwa nataka yani turekebishe kipi, kwa sababu sisi tuna maana. Unajua jana na mimi niliungana na wewe kwa ajili ya kusolve hili tatizo, lakini nimeona sasa ni kama wengine wanatumia opportunity kuiendeleza chuki.
Mimi ninachotaka sikiliza Makomba.
Yani nataka mniombe msamaha wote mlionikosea. Kuna live nimekuta mtu unajadiliwa kabisa, unasemwa vibaya. Je, nisingesema ni focus na jambo langu, yani jambo husika, yani nikasema sasa hapana tena, nataka niombwe msamaha. Tutaombana msamaha mara ngapi? Ndio maana tunasema mahosti tuna room yetu kule tukasolve, hatuwezi tukapanda hapa huyu kila siku tutaanza kupandishana sasa, kwa sababu tuko watu sometime 500, kila mtu ana kero yake. Mimi mwenyewe nina kinyongo na wengine. Sasa mimi nafunika, ni ustahimilivu, ni lengo ni lipi? Nikikwambia niliyosemwa mimi nimekuta mwingine live kabisa, umeelewa, makubwa, lakini nimestahimili na bado huwaga najituma sana, nasema jamani, mahosti wote natamani muwe kule, tuna rumu yetu tukakae tukasolve tatizo. Kuna room special kwa ajili ya kunani ya kusolve matatizo.
Maosti, sikiliza Makomba, hapo hapo ndo tunapokosea.
Tanzania, Tanzania,
Amakomba,
Sasa tukisema
samani.
hapo ndo tunapokosea.
tupandishe hapa kaka, tutaenda lini mbele? Mimi kuna watu nawafuata inbox kama mtu ambaye amekwazwa.
Nisikilize sasa, nisikilize basi mdogo wangu, nisikilize basi. Hapa ndo tunapokosea. Watu mahosti wanaweza sio na shida sana, wanaochangia, wanaokaa comment section ndo wanaopanda kwenye hii live zetu, ndo tunaowatafuta wengi. Watu wazungumze, tengeni siku na ngoja kwanza basi,
Ona Tanzania, ona Tanzania, wengine uwaga hawana mudi ya kupanda, umeona, wao ni kucomment, wanaenda na upepo wako.
ngoja kwanza sasa, ngoja kwanza, ngojeni.
Tanzania ukipandisha nani yako host, ukiwa na mlengo wako kwamba mimi sina, yani ukianzisha wewe kwamba una kinyongo, sasa wote wanakufuata wewe kwamba mimi mwenyewe nina kinyongo, nina kinyongo, lakini wewe ukiwa sawa wote wanakuwa sawa. Mbona hapa hii live tumeipandisha, watu wanakaa hapa wanaongea mada na wengi wana nani.
Ni kwa nini kwa nini mimi nataka nilete utatuzi. Inatakiwa itengwe hata kama ni siku nzima, yatatuliwe haya, lakini tukienda hivi kwa ubabe na miemko hatutafanya chochote, na watu wataisusia hata Discord yenyewe, kwa sababu mtu atatoka Instagram anakuja huku TikTok kwenye live zetu anakuta maugomvi, anaendaje huko sasa?
Kaka Tanzania, jana niliungana na wewe kusolve matatizo.
Kaka Tanzania,
Unaweza simu moja amepanda hapa nani Mandisa, simu msikia hapa nakwambia wewe ulikuwa unasema live fulani, manake mimi nishuke nikasikiliza anachonisema yule.
Kaka Tanzania,
Unasema hivi tena maneno mazito kuwahusu au unaosema kakatoa sijui mbona hana shida, lakini tunasemwa vibaya. Sasa tutasolve kila siku tunasolve,
Amkomba.
Kaka Tanzania, nikutoe hofu.
tutakuwa tunafanya nini?
Kwa mfano mimi hapa nimeshaanza kuona kwamba kuna amani inaanza kurudi. Mimi binafsi nisingeweza kupanda, kuna watu wangapi hapa? Ni wawili. Ina maana hiyo live mimi unakuta siwezi kupanda. Hasa hapa kaka Tanzania naongea. Ina maana ya kwamba tunahitaji amani na hatua zimeshaanza kuchukuliwa. Na sisi tulikuwepo kwenye live fulani kaka Tanzania tuli
Toa kikombe, samahani kaka, samahani, samahani. Hosti toa kikombe, utatushusha. Hosti toa kikombe kama upo. Sijui upo, utatushusha hapa. Hosti,
Sijui
endelea. Yaani sijui hata yuko wapi.
Tanzania,
Nani Alavista, naomba niseme kidogo alafu nakujua dadangu, samahani kidogo.
kaka Tanzania ni kutoa hofu kwamba
Nani?
Mwache amalize, mwache amalize Kasava.
juhudi zinafanyika.
Mwache.
Kaka Tanzania, juhudi zinafanyika kuunganisha umoja kwa pamoja. Naamini sisi kuunganika sisi ni rahisi sana, kwa sababu wote tuna malengo ya kumwangamiza Samia, na ndio maana hata hapa nimefika nimwambia Mkomba, ukiachana na Discord, unaweza uka create group la TikTok la haraka, ukachukua wale mahosti wote, na labda nikutajie hapa, mtafute Her Majesty, One Love, mweke huyo nani Aluta Continue, mweke PFD, mweke Patrice Lumumba, mweke Wanu, mweke nani Malkis, waeke hao wote, ingieni kwenye group, ongeeni. Ikiwa kama mtu ana kinyongo, mtaenda kuyamaliza kwenye ile group.
Mnahakikisha mkishaingia humo, najua mtatoka vizuri, kila mtu ajishushe. Tunawahitaji wote, hizi harakati zinatuhitaji wote, haijalishi tunapita njia zipi, na tukubali kila njia zinazoelekea kwenye ukombozi. Yaani tutambue kila watu na maoni yao na njia zao, na watu wengi wapewe platform, na watu wengi wapandishwe. Yaani sio mimi kwa sababu unanijua unanipandisha, watu wengi waanze kupandishwa. Yaani host hapa akikaa hapa juu mmoja, wanaobaki wote wawe wanaongea kila baada ya dakika 5, dakika 10, dakika 5, dakika 10, kila mtu anaongea. Labda kama watu wengine wanakuwa wameisha wa kuongea, basi wanapanda wale wale. Kwa hiyo hii itatuletea watu wengi watakuwa huru sasa, wataongea, kila mwenye maoni mtawaona, watapanda, wataongea. Na hiyo iwe kwa live zote, tutakuwa kitu kimoja. Adui hataki tuwe kitu kimoja, nawaambieni my dears, maadui hataki tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo nawaomba sana, host yoyote ajishushe, a create group la hao watu, mkae sasa mzungumze, najua yataisha. Mkipanda huku, ina maana kila host atakuwa anakemea yoyote anaye comment chini vibaya kwamba acha hiki, acha hiki, acha hiki, tutajikuta tunaongea lugha moja. Hilo ndo ambalo nataka niliseme, na kaka Tanzania nikutoe.